Ni siku ya Ijumaa ambapo mpenzi mtazamaji na mpenzi mpendwa kabisa, ambapo kwa asubuhi ya leo ninakaribisha katika hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka na pia kukusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ninakukaribisha ili tukaweze na kuendelea pamoja na kubarikiwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Reverend Francis Namu kutoka kanisa la ABC Kwa-Eka, akaweze kuendelea na kutuinua kiroho kupitia neno la Mwenyezi Mungu ambalo Mwenyezi Mungu ameweza na kumbariki nalo ni kwa sababu yetu asubuhi ya leo. Hivyo basi karibia katika runinga yako ili tukaweze na kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Mtazamaji, ningependa kukukaribisha asubuhi ya leo ili tukaweze kujifundisha neno la Mungu, na nitakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Hujambo, karibu katika neno la Mungu, na kabla hatujalisoma ningeomba tukaweze kuomba. Baba yetu uishiaye milele, tunakusifu, tunakuhimidi, tunasema ni asante kwa ajili ya wema wako ndani ya maisha yetu. Ni asubuhi nyingine ambayo umetujalia neema, na kwa sababu tumbele zako tukitaka kuendelea kujifundisha neno lako, Roho Mtakatifu akawe mwalimu ndani ya maisha yetu, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amina. Mtazamaji, asubuhi ya leo ningependa tuendelee na kujifundisha neno la Mungu, na ningependa tukasome kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu. Tusome mstari kama kifungu cha 12, tukianzia mstari huo wa kwanza hadi 15. Luka Mtakatifu mlango 12 mstari wa kwanza hadi 15. Tusome. Wakati huo maelfu ya watu walipokuwa wamekusanyika hata wakawa wanakanyangana, Yesu alizungumza na wanafunzi wake kwanza, akawaambia, jihadharini na chachu ya Mafarisayo, yaani unafiki wao. Hakuna jambo lililofunikwa ambalo halitafunuliwa au siri iliyofichwa ambayo haitajulikana. Kwa hiyo yote mliyosema gizani yatasikizwa mchana, na yote mliyong'ong'onezana mkiwa mmejifungia chumbani yatatangazwa hadharani. Na waambieni rafiki zangu, msiogope wale wauao mwili na halafu basi, lakini nitawaambia nani wa kuogopa. Mwogopeni yule ambaye baada ya kumuua mtu ana mamlaka ya kumtupa motoni. Naam, huyo mwogopeni. Mnajua kwamba mbayuwayu watano huuzwa kwa bei dogo sana, lakini Mungu anamjali kila mmoja wao. Mungu anafahamu hata idadi ya nywele zilizoko katika vichwa vyenu. Kwa hivyo msiogope, ninyi mna thamani zaidi kuliko mbayuwayu wengi. Ninawaambia, kila atakayenikiri mbele za watu, pia nami Mwana wa Adamu nitamkiri mbele ya malaika wa Mungu. Lakini kila anayenikataa mbele za watu, pia nami Mwana wa Adamu nitamkana mbele ya malaika wa Mungu. Na kila atakayesema neno baya kunihusu mimi Mwana wa Adamu hatasamehewa. Lakini mtu anayemkufuru Roho Mtakatifu hatasamehewa. Na watakapo wapeleka katika masinagogi mbele ya watu wala mamlaka, msiwe na wasiwasi kuhusu mtakavyojitetea au mtakavyosema, kwa maana wakati huo Roho Mtakatifu atawafundisha mtakachopaswa kusema.
Mtazamaji, ningependa leo tukaangalie jambo lingine ambalo limekuwa ni kikwazo cha kutomtumikia Mungu. Kikwazo ambacho tusipojiadhari, tusipochunguza, kinaweza kuwa ni kikwazo kikubwa. Kikwazo gani hiki? Ni kuhusu kuhisi kuhisi tumefanikiwa. Feeling we have achieved. Yaani kutosheka. Kama ni kazi ambayo ulifanya wewe, sasa umepumzika kwa sababu ulifanya hiki, japo kuwa unaona kama ni kikubwa, utakapoulizwa utasema mbona nilifanya hiki? Hapana. Unasikia vile Yesu Kristo alivyowaambia wanafunzi wake, akiwatia moyo wasiwe wakajua, wasije wakasema kwa sababu tumemtumikia Mungu, kwa sababu tumeenenda na Yesu Kristo maisha yetu, hakuna jambo sasa la kuenda ama kuzungumza na kuendelea na kufanya kazi hiyo mbele. Hata kama wakati utakuwa mbaya, wakati wa kuhubiri, anawaambia songeni mbele, msiogope, vikwazo vikiwekwa, ni wakati wa kuinuka na kusonga mbele. Mtazamaji, ninataka kukutia nguvu ni kuambia ya kwamba usijali ama usikwame na neno moja tu. Mimi niliokoka kitambo wakati wa fulani, kwa hivyo wakati huu sina nafasi ya kufanya kwa sababu nimeshafanya. Hapana, kila wakati ni kusonga mbele, kwa sababu Biblia inasema tutalipwa kama hatutachoka. Wengi wameshachoka, wengine wamesimama, na ukiwauliza wanakuambia kwamba hata mimi nilikuwa mwimbaji, mimi nilikuwa mhubiri, mimi nilifanya hiki, hata ni mimi nilikuwa mpishi kanisani. Je, na kuliendaje? Si ni wengine tu na wao waendelee. Unajua, ningepatia mfano. Kuna mzee mmoja wa mahali fulani, sitataja jina ama kanisa kwa sababu tunaweza kuwa tumepita katika mipaka ya heshima ya watu. Na kulikuwa na mpango wa kukusanya mawe, kurokota mawe ili waweke katika msingi wa kuanza kujenga kanisa. Na kila mara wanatangaziwa kanisani, tuende kila mmoja na familia yake, siku fulani tutakuja sisi sote na kukusanya mawe. Na kila mara anapoenda ni yeye tu na mtoto wake. Wengine wale walikuwa wanahudhuria maombi hawako, wale walisema tuende tukarokote mawe hawakuja. Na akafanya hivyo mara kwa mara. Na siku moja ikatangazwa kanisani kama kawaida, siku fulani itakuwa tu tunajiunga tena kwenda kurokota mawe. Akauliza, je, tunasema kila mara tuende tukarokote mawe na ninapofika ni mimi tu peke yangu na mtoto wangu? Akasema sasa mara ambayo tutaenda kurokota mawe mimi sitakuwepo. Zile baraka ambazo nilikuwa natafuta zimetosha, mwingine naye aingie atafute kama mimi. Huyo mzee akachoka, akasema mimi nimerokota yangu, na kama ni msaada nitakapotoka kwa Mungu, kama ni baraka, hata mimi nimetosha, mwingine naye anjaribu. Kazi ya Mungu haifanywi hivyo. Hakuna kutosheka, hakuna kufanya kufikia kiwango ambacho uone ni kama umeweza. Hapana, hata ukijenga kanisa peke yako na watu wanjae waabudu, usikae chini, usiseme sasa nishatenda, it is enough. No, it is not enough. Neno la Mungu linasema tufanye kazi mpaka Yesu Kristo atakaporudi, kwa sababu kuna mambo ambayo tutapewa. Kuna vitu ambavyo vimetayarishwa kwa wale ambao wamejitoa. Kwa hivyo kuchoka, nimeimba sana, nimefanya jambo hili kanisani sana, na mwingine afanye, hapana. Ni kuona ya kwamba ni kama tumetosheka.
Yaani nimefanya kiasi ya kwamba ninaona hata mimi ni kama sasa nimetenda jambo ambalo Mungu alikuwa anakusudia. Hapana, ni kila wakati. Wakati wa kutoa ninatoa. Kama huku kwetu tunatoa Christmas, unatoa milioni 1 mwaka huu mwingine, sikifika milioni 20, usiseme ati zimetosha. Hapana, kwa Mungu bado amekupa hizo ili uendelee zaidi na zaidi. Na hata ni kama ninaona kama nimefika, hapana. Wakati huu nikitoa 20, wakati ule mwingine ni 40. Na nikifikia 40 naona siwezi, sijatosha, ninaendelea na ninajitoa mbele. Lakini watu wengi wamesimama. Walikuwa ni watenda kazi wazuri, lakini sasa wameona ni kama wamefikia mwisho wa kutenda, kwa sababu wakiangalia wanaweza kuhesabu mambo mengi walioyatenda ndani ya kanisa, waliomtumikia Mungu. Hapana, Mungu hahesabu hiyo. Na vile unaendelea na kutenda ndivyo naye Mungu anaendelea na kukubariki, kwa sababu ni watu wawili. Unapofanya zaidi, naye Mungu anatenda zaidi. Kwa hivyo tusifikie kiwango tuseme ya kwamba ni kama sasa tumetosheka. Hapana. Ama ufikie kiwango kwa sababu ulikuwa unamtumikia Mungu wakati ulikuwa masikini, na ukibarikiwa useme sasa kilichokuwa kinanifanya nifanye Mungu ama nimtumikie, saa hii nimebarikiwa, hakuna haja ya kufanya hiki, hakuna haja ya kusonga mbele, hakuna haja ya hiki wala kile, kujifurahisha tu. Na ndipo hata mfano mwingine ulitolewa na Kristo wakati yule mfalme alipolima shamba na mvua ikaja, unasikia vile alisema, baada ya kuchoka na mali imekuja, akasema roho tulia, ukule na upumzike, kwa sababu shida hautapata tena. Ukiongea kama hayo ni kama kuchoka, ni kama kufikia sasa uone umetosheka. Lakini katika dunia hii hakuna kutosheka mpaka tutakapoondoka katika dunia hii, ama mpaka Yesu Kristo atakaporudi. Jitie nguvu, usione kama umefika. Kila asubuhi angalia uone ni kama sijatenda, saa hii ndio ninataka kutenda. Na kesho yake useme bado sijafika mahali ambapo ninataka, mpaka Yesu akupate ufanye kazi yako. Na ujue ya kwamba hakuna kuogopa. Hata kazi ikiwa mingi nyumbani, kijijini, jitie nguvu. Ni Mungu amekubalia na amekubali hayo. Anajua unaweza. Hata mimi ninaweza. Tusonge mbele na tusifikie mahali nione kwamba ati nimefika. Hapana. Hata sisi wahubiri, usiende sehemu hii uende ile na useme hakuna mahali ambapo sijahubiri. Sasa ni wakati tu wa kuzembea, ni wakati wa kupumzika. Hapana, hatujafikia. Mungu anasema hatujafikia. Na hata kama utapata ni kikwazo kinakuzuia, funja, enda mbele. Ndipo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, hata mkipelekwa wapi, Roho wa Mungu atawaongoza. Na kuomba usiweze kuona ya kwamba ni kama umefika, ni kama umetenda, ni kama sasa imefikia kiwango ambacho uko na kazi kubwa ndani ya kanisa, sasa hata nikikosa kufanya tena nishafanya. Hapana. Hata kwa kila jambo usione kama umefika. Hata mambo yetu, hata katika maisha yetu usione kwamba ni kama nimefika mwisho. Hapana. Jitie nguvu. Ni wakati wa kusonga mbele, wakati unaofaa na wakati usiofaa. Tujitoe, tumtumikie Mungu. Hata kukiwa na vikwazo vya aina gani, tujitie nguvu. Tusione kama tumefika, tuendelee zaidi. Hata wakati wa hatari ni wakati wa kumtumikia Mungu. Hata ni wakati wa njaa ni wa kumtumikia Mungu. Hata ni wakati wa magonjwa kama yaliyotupata ni wakati wa kumtumikia Mungu. Usione kuna wakati ambao ni kama tumefika. Hapana. Bwana alibariki neno lake. Amina. Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu kwa ajili ya nafasi hii ambayo tumejua ya kwamba mara tunaweza kufanya kazi hata kama ni zaidi na tuone ni kama tumemaliza.
ama kama ni kama tumetosha. Hapana, tunakuomba ili Roho Mtakatifu akaweze kutufundisha kuona ya kwamba kila siku ni kama hatujafanya kitu, na tunajitia nguvu na kufanya na kutumika katika kazi yako. Tusaidie na utubariki na utupe siku yenye mafanikio. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amina.
Kuhisi kwamba tumeweza na kubarikiwa, na tukaonywa pale tusije pia tukasahau, na tukaweza na kuambiwa kwamba neno la Mwenyezi Mungu kwamba tumweze na kumwongopa yule ambaye ama kumheshimu yule ambaye anaweza yani kumaliza mwili na pia akaweza na kuutupa ama akaweza na kutoa hukumu juu yetu, juu ya maisha yetu. Lakini tusije tukaongopa yule ambaye anaweza kuua huu mwili tu na hakuna kingine ambacho anaweza kufanya. Maana Mungu mwenyewe amesimama pamoja nasi, na Mungu mwenyewe ndio kimbilio lako, na Mungu mwenyewe ndiye ukutetea. Usifanikiwe uje ukawa ni yule ambaye unaweza, yani umekaa tu katika hali ya kuongopa kila wakati. Usiongope yule, bali ongopa muumbaji wako ambaye anaweza na kumaliza mwili na kuweza hata na kukufikisha pia katika jehanamu, na pia kuweza na kuangalia hata matendo yako na kuyapima. Na tukumbuke kwamba kile kitu ambacho tunakifanya kinaweza ama kitatolewa katika mwanga, na hata kama tulikuwa tumeongea kwa sikio la mtu, kila kitu kitaweza na kusikika. Je, matendo yako yakiweza na kuwekwa wazi, maneno yako yakiweza na kuwekwa wazi, yako namna gani? Kazi umeifanya namna gani? Jiulize. Na usije ukahisi kwamba umeweza na kubarikiwa na kusahau yule ambaye hupeana, yule ambaye yuko na nguvu zote. Ni siku ambayo ndugu zetu wanaenda katika nyumba za ibada kuabudu Mwenyezi Mungu. Ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka. Mungu awe pamoja nanyi na Mungu awabariki. Bye bye.